Ukifuatilia vizuri na wewe umeanza kutambua thamani yako jinsi ulivyo wa muhimu sana mbele za Mungu. Na kama hilo limetokea, basi ninamshukuru Mungu kwa sababu ndio lengo, kwamba katika makambi haya kila mmoja akatambue thamani yake halisi. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikihuzunisha sana ni pale ambapo waliokombolewa kwa gharama kubwa sana hawathamini wala kutambua gharama hiyo, na kwa hiyo wanaishi katika maisha ya kubahatisha kama watu wanaobeti michezo ya mpira. Leo hii wala sio jambo la ajabu kumsikia Mkristo kimuuliza kwamba je, unaenda mbinguni Yesu atakapokuja? Akakuambia kwamba kwa kweli sina hakika, maana sioni kama nimekamilika, na hilo jambo anayelifahamu vizuri ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nipo tu hapa 50-50, naweza nikaenda mbinguni au nikaenda wapi? Motoni. Au nijaribu kuuliza hapa kwenu? Nisiulize? Mama mmoja ameniambia basi acha kuuliza kwa sababu hata mimi sijielewi, sijitambui vizuri. Na leo tunaenda kuangalia jambo ambalo litajaribu kuondoa mashaka hayo. Haleluya. Namna tunavyokombolewa. Katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 20, Biblia inasema, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kumbe kuna uelewa fulani unaohitajika ili mtu aweze kuingia mbinguni. Na hapa tunapewa mfano wa uelewa wa Mafarisayo. Walikuwa wanatambua kwamba ili uingie mbinguni haki inahitajika. Na hili wala sio jambo geni. Karibu dini zote duniani zinaamini ya kwamba ukifanya jambo moja, mbili, tatu, basi unaweza ukafikiriwa kuokolewa na Mungu na hatimaye kwenda mbinguni. Kwa hiyo dini karibu zote duniani zina matendo fulani fulani ambayo unaaminishwa kwamba ukiyafanya basi unakaribia karibia kumshawishi Mungu. Katika dini za wenzetu kule tulikotokea sisi, ukiwa unashiriki kipa imara, hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini wakati wa Pasaka kuna Ijumaa Kuu, hutakiwi kula nyama, na kuna Jumatano ya majivu, unatakiwa upake majivu kwenye utosi. Na kwenye zile dini zingine lazima unene kwa lugha. Hapo sasa unaelekea kumshawishi Mungu, na kama unaweza kufanya uponyaji, hiyo inakuwa added advantage. Na kwenye dini zile zingine ukienda hija, au ukiwa na swali sala tano, hayo mambo yapo na kwa yenyewe wala hayana ubaya wowote. Lakini Yesu anatuonya kwamba aina hiyo ya haki ndiyo ile iliyokuwa inafanywa na Mafarisayo, na kama sisi tutaishia hapo, basi tusahau juu ya kwenda mbinguni. Na ni assignment tuliyopewa. Na sasa nataka nikuonyeshe vipi unaweza kuwa na haki inayoweza kuzidi ya Mafarisayo. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu la 8 hadi la 9, Biblia inaweka wazi dhahiri kabisa. Inaweka wazi, na hilo halina ubishi kwa dini zote ziwe za kipagani au hizi zinazotambuliwa, zenye miongozo, kwa sababu dini zozote ambazo hazina miongozo, kwamba hazina Biblia, hazina Kurani, hizi zinachukuliwa kama za kipagani. Sasa zichukue zote hizo. Wanatakiwa kuamini Maneno haya, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Haleluya.
Amina.
Tumeokolewa bure, unaweza kusema hivyo kwa lugha nyingine. Hatulipi chochote, lakini kuna aliyelipa. Kitu chochote unachopewa bure, kuna aliyekilipia. Hiyo ni kanuni ya ukweli kabisa. Ukienda kwenye harusi umepewa kadi ya bure, hivi ni bure kweli? Hizo soda unazokunywa walizichukua bure kule dukani?
Hamna, imelipiwa.
Kuna wenzio walichanga, ila wewe umeingia bure. Kwa hiyo tunaokolewa bure, lakini huu wokovu ulimgharimu. Wapendwa, sisi wanadamu tunaufahamu vizuri zaidi upendo wa Mungu wetu kuliko viumbe wengine wote. Na ndio maana tutakapokombolewa sisi tutakuwa tunatumika kama makuhani wa kwenda kuingiza ibada katika sayari zote, tukiwaeleza juu ya upendo wa nani? Wa Mungu. Tutakuwa tunawaambia, kwani nyinyi mnaujua upendo wa Mungu? Nafikiri Pastor Sekuye, wewe utakuwa unatoa ushuhuda mpaka wale viumbe wa dunia zingine kule wanalia machozi kabisa. Niliguswa sana na ujumbe wako. Hayo ndio mambo watakuwa wanashangaa. Sasa Mungu amewachukua hawa vibaka, amewaweka ikulu. Maana tutakuwa tunaishi ikulu. Haleluya.
Amina.
Na hawa kutoka katika sayari mbalimbali wanakuja ikulu kama vile wafanyakazi wa serikali au wabunge wanavyokwenda Dodoma. Na wakifika hapo wanataka kumuona Rais Yesu mwenyewe, mfalme. Lakini ameacha maagizo kwangu mimi kwamba leta hawa watu wanaotoka sayari fulani, wakija waambie hawana sababu ya kuniona mimi, nenda tu kawapatie yale magari yao ambayo tumeyahifadhi mahali fulani. Na tunamalizana nao, wanageuza, wanaondoka. Unadhani sisi wanadamu tunastahili kupewa hiyo nafasi kweli? Watawale wale ambao hawajaanguka dhambini ni sawa, ni fair, au tumependelewa? Mnasema
Upendeleo.
tumependelewa. Sasa moja ya vitu ambavyo Mungu amevifanya kwetu ni kutupendelea, na lengo la kutupendelea ni ili tubaki wanyenyekevu. Maana kuna malaika waliopendelewa wakaota kiburi, wakafukuzwa mbinguni. Na Mungu hataki tena wenye viburi waingie wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ametuchagua sisi malofa ambao hatukuwa tumealikwa kwenye hiyo karamu, akatukuta hapo barabarani hatuna kazi yoyote, akatualika karamuni. Watu tusiostahili. Waliokuwa wameandaliwa hii karamu ni Wayahudi. Kama wangeikubali tu, sisi pengine tungekuwa hatuna nafasi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo shetani anataka sisi tusivielewe, kutujaza kiburi kama Mafarisayo, tujione kwamba tunastahili. Na leo hii wala sio ajabu kukuta watu wanagombana kanisani wakiwa wanaonyesha kwamba sisi Wajita ndio tunastahili na sisi Wamakua tunastahili au sisi Wajaluo. Mimi nashukuru natoka kabila lisilojulikana kabisa, kwa hiyo labda kiburi kitakuja sijui kwa njia gani. Na ndio maana kila nikisimama nafanya jitihada kuwaonyesha watu kwamba mimi natoka katika kabila la wale watu malofa kabisa waliokula panya. Nyinyi mnaona kama vile mimi sijipendi, mimi najipenda, sitaki kiburi. Haleluya.
Amina.
Nyinyi bakini na kiburi chenu. Sisi kabila yetu kubwa kubwa wapi? Kule mbinguni katika yale malango 12 yaliyoandikwa makabila, lipo kabila la Wajita,
Hamna.
La Wasukuma lipo? Mnatusumbua sumbua tu hapa ndani hapa, hamna lolote. Nyie ni kama sisi tu. Haleluya. Nyie ni kama sisi tu. Kwa hiyo mimi wala sijijutii kwa sababu kwetu imani hii haijaja sana. Mwaka huu ndio nimesikia kwamba watu 20 wamebatizwa pale kijijini kwangu baada ya miaka kama 40.
Injili inaendelea.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Mara nyingi nimejiuliza hili fungu ilikuwa ni sababu gani huyu anemtoa habari atuambie mtoto aliyezaliwa ni mwanaume? Mtoto si ni mtoto? Kulikuwa na pointi yoyote hapa kusema tumepewa mtoto tena mwanaume? Hili fungu lilikuwa linatuambia kwamba mwanaume wa ukweli amepatikana wa kumbadili nani? Mwanaume suruali. Kwa hiyo wanaume wasilichukue vibaya hili fungu kwamba wanaume wana umuhimu sana kanisani, na hata wengine wameenda mbali. Ndio maana Yesu hakuwachagua mitume wanawake, na yule aliyemsaliti Yesu alikuwa mwanamke, si ni mwanaume yule? Kwa hiyo hoja hiyo ni muflisi. Wanaume ni kuto kutenda dhambi, sio jinsia, na huyo ndio Yesu. Haleluya! Anakuja kuwasaidia wanaume wote, anakuja kuwasaidia na wanawake. Na ndio maana katika kanisa ndiye peke yake anatakiwa afagiliwe. Na waimbaji, hebu tungeni nyimbo nyingi za kumfagilia huyo mwanaume. Haleluya! Kwa sababu anastahili. Unajua katika vita ya kiroho, vita ya kiroho haipigwani na watu wote.